Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyokujia kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Leo naye kuletea kipindi hiki naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahimu ambaye ni nafanya kazi na AJEFarms. Na hii leo tumemtembelea mkulima kijana ambaye amethubutu kufanya kilimo, amefanya kilimo cha tikiti. Naomba naye ajitambulishe. Waitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Shelembe Ezekiel.
Shelembe Ezekiel. Yeye unatokea wapi Shelembe Ezekiel?
Natokea Lamadi, ila niko hapa Chato kwa sasa.
Yeye kikazi. Yeye ametokea Lamadi, kama kilomita 250 kutoka Nyamirembe Chato. Amekuja kutafuta fursa na kulima tikiti. Amefanya kilimo kama kazi, kama biashara. Na umeanza mwaka gani bwana Shelembe?
Nimeanza mwaka 2015, japokuwa nilikuwa najihusisha na kilimo cha nyanya. Baada ya hapo mwaka 2019 ndo nikajihusisha kwenye kilimo cha tikiti, japokuwa changamoto
Kwa una miaka mingapi sasa hivi kwenye kilimo cha tikiti?
kwenye kilimo cha tikiti na miaka miwili.
Una miaka miwili. Kwa nini uliamua kulima tikiti sasa sio zao lingine? Uliacha nyanya, ulianza na nyanya, sasa baadaye unaenda kulima tikiti kwa sababu gani pengine? Kwa nini ulianza na nyanya baadaye unaenda kufanya tikiti? Ilikuwa shida, sababu ni nini hapa?
Sababu ya kunifanya nilime tikiti niache nyanya, nikiangalia changamoto za nyanya na changamoto za tikiti zinatofautiana. Japokuwa changamoto ya nyanya ni kubwa, hii tikiti ni wastani, nikaona nilime tikiti.
Kwa hiyo changamoto za nyanya ni kubwa sana kuliko tikiti.
Ndio.
Na una miaka miwili sasa na uzoefu. Na wewe unafikiri ni mambo gani kama matano ya msingi ya kuzingatia kwenye kilimo cha tikiti? Mambo matano ya msingi ya kuzingatia kwenye kilimo cha tikiti. Sasa kuna kijana kutizama yuko Lamadi, mwingine yuko Mwanza, yuko Shinyanga, yuko Zanzibar. Sisi AJEFarms tunafikia watu wengi sana ndani na nje ya nchi. Sasa kuna mtu anakutazama hapa, naye anataka kufanya tikiti lakini ajui hata ni mambo gani ya kuzingatia. Mambo matano, mambo makuu matano, mangapi ya kuzingatia katika kilimo cha tikiti ili ufanikiwe, ili naye afanikiwe kama wewe.
Cha kwanza kabisa, ukitaka kulima tikiti, cha kwanza uwe na mtaji.
Aha.
Cha pili, uwe unaifahamu tikiti, changamoto zake, kwamba uwe unaifahamu tikiti. Cha pili. Cha tatu,
Kwa hiyo mambo ya msingi mawili ambayo umesema, lazima uwe na mtaji, alafu ujue nini?
uijue tikiti.
Ujue tikiti. Mambo gani unatakiwa kujua kuhusu tikiti?
Kwenye tikiti bana, uwe unajua kwanza jinsi ya kuipanda na jinsi ya kupanda, kwa sababu kwenye upandaji pale, kwenye kuiotesha ndio changamoto ya kwanza.
Jinsi ya kupanda.
Unaona, ukishajua jinsi ya tu ya kuipanda tikiti, naweza nikakuelekeza kidogo.
Jinsi ya kupanda, inabidi ujue jinsi ya kupanda, alafu twende kingine ambacho unatakiwa kuzingatia,
Baada ya hapo sasa ujue kwamba ni unatakiwa uihudumie vipi, jinsi ya kuiwekea mbolea
jinsi ya kuweka mbolea.
awamu kwa awamu, kwa sababu baada kitu kishaipanda, baada ya wiki 3
Kwa hiyo jinsi ya kuweka mbolea inabidi mtu ajue, na kitu kingine kipi, matumizi ya madawa vipi shambani.
matumizi ya madawa na dawa zenyewe unatakiwa na zenyewe unatakiwa uzijue, lakini sasa hapo ili kusudi ni nani uelewe vizuri zaidi, ni bora nikuelezee mwanzo.
Sasa kwa leo mkulima au mtazamaji ambaye anatazama kipindi chetu angependa kujua mambo machache tu, labda kama hiyo matumizi ya mbolea. Wewe umetumia mbolea mara ngapi, na mbolea aina gani inatumika, mbolea aina ngapi, na unaweka mara ngapi kuachanisha siku na siku au mwezi na mwezi, unatumiaje ratiba ya kuweka mbolea kwenye shamba?
Kwanza baada ya kupanda tikiti unatakiwa uweke mbolea baada ya wiki.